Tanga ipo shwari. Amani na utulivu vimetawala. Katika kutawala kwa amani huko, ni kuhakikishie huo ndio mwendo tutakaokwenda nao. Wanaotaka kuchafua hali ya hewa tutashughulika nao ulalo ulalo, mwanzo mwisho. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya Tanga. Watakaokuja katika mkoa wa Tanga, tumesikia wanakuja, wanatembea na wao, waje kwa adabu, waje wakiwa na heshima. Hatutastahamilia uvunjifu wowote au viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani katika mkoa wa Tanga. Tulipoambia hapana, bandari haijauzwa, nendeni mkasome vizuri. Nimeusoma mkataba ule mwanzo mwisho, nimefanya consultation na wataalam, hakuna pahala popote bandari imeuzwa. Wanatuambia bandari ile itaingiwa mikataba maisha, haina ukomo. Ndani ya umo umo mkataba inasema kwamba tafadhalini, huo mkataba utaisha pale tu miradi itakapoisha. Kutakuwa na miradi specific contract, zitaingiwa mikataba maksusi kwa ajili ya muda maksusi. Lakini pia tumeambiwa katika kupotosha kwao kwamba eti inahusisha bandari zote. Sio kweli. Ndugu zangu, niwahakikishie Wanatanga, bandari ya Tanga haimo. Tunasikia maneno yao kwenye vyombo vya habari, kauli zao zina ukakasi, zinachafua hali ya hewa na zinatishia umoja na mshikamano wa taifa hili. Nimeona kwenye grupu lako, kwenye kabineti yako umeambatana na mzee Wasira. Wakati wa mzee Wasira na wenzake wako kwenye madaraka ya serikali wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, kulikuwa na watu wanawaita maadui wa taifa. Sasa tunawaona maadui wa taifa wanakuja kwa sura tofauti tofauti nyakati hizi. Sasa inawezekana tusiwe na mbinu zile zile alizotumia Mwalimu wakati anapambana na maadui wale. Ni wakati wa kuactivate mbinu mbadala za kupambana na maadui wa taifa. Wako watu wanazungumzia habari ya utaifa, wanazungumzia Uzanzibari, wanazungumzia Utanganyika, wanacheza na umoja na mshikamano wa taifa hili. Tunamuomba Mheshimiwa Rais asiwaonee haya wanaocheza na umoja wa taifa hili. Watu hawa hawana jema. Ndugu Katibu Mkuu, sisi huku Pwani na baadhi ya maeneo ya bara, jiko zao linaitwa ukindu. Ukikausha inakuwa ukiri, ukifuma unatengeneza mkeka. Taifa hili limefumwa vizuri na waasisi Shekhe Karume wa kule Zanzibar na Mwalimu Nyerere. Walipomaliza akaja Mzee Mwinyi akaendelea kutengeneza mkeka. Akatoka Mzee Mwinyi akaja Mzee Mkapa akaendelea kuutengeneza mkeka. Akaja Mzee Jakaya Kikwete na akaja Mzee Magufuli na sasa anakuja Dr. Samia anaendelea kuutengeneza mkeka. Tumuombe Mheshimiwa Rais asiwaonee haya wanaocheza na ukindu, asiwaonee haya wanaocheza na ukiri. Hatuwezi sisi tukawa tunafuma, wengine kazi yao wanafumua. Hatuwezi kujenga taifa la namna hiyo.
Kama nilivyosema, ndugu zetu hawa hawana shukurani. Wako wengine walikimbia nchi hapa, wako wengine hali zao zilikuwa mbaya, tunawajua. Walikuwa na mvi kichwa kizima, hata ile dawa nyeusi walikuwa hawaweki, walipotoka wakawa wanaweka. Hatuwezi kuwaonea haya. Sisi CCM tuna shukurani, sisi Wanatanga tuna shukurani. Watu hawa hawana shukurani, hawana jema. Naomba niwakumbushe warudi katika Biblia Takatifu, waraka wa Mtume Paulo, kitabu cha Wakolosai 3:15 mpaka 16, anasema kuweni na nyoyo zenye shukurani. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kuweni wenye shukurani. Surati Ibrahim kutoka kwenye Qur'ani takatifu aya ya 7 inasema la in shakartu la azidanakum, kuweni wenye kushukuru kwa sababu mtakaposhukuru tutawaongezea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujue tunadili na watu ambao hawana shukurani. Unaweza ukawapa kila utakachokuwapa, lakini hawashukuru. Wafanyie wema utakavyowafanyia, hawatoshukuru. Sisi hapa ukanda wa Pwani na Zanzibar na kwingineko ni wapenzi wa mziki unaitwa taarab. Yuko msanii anaitwa Zuhura Shaabani wa kundi lilikuwa likiitwa East African Melody, anasema wabaya binadamu hawana wema, hawana wema wala shukurani, binadamu wabaya kweli wabaya, binadamu hawana wema, hawana wema wala shukurani.